Yangu ni mheshimiwa mbunge, muite mwanamichezo kweli kweli. Ile mijadala ya kimichezo bungeni ni yeye Mr. Sanga ndo anaipeleka pale na kuibua, lakini leo ana medali mkononi, ana kiatu cha mfungaji bora. Hatujajua katumwa na nani, Singida ama katumwa na nani. Bwana kiongozi, kwanza heshima yako, lakini pili nataka uniambie leo kwa nini upo hapa na kwa nini una tuzo hii.
Nashukuru. Nimekuja kwanza kuwakilisha management kwa maana ya uongozi. Mimi niseme uongozi wa Singida United. Na mnavyoona mkononi nimeshika tuzo ya mfungaji bora kutoka kwenye timu yetu ya Singida, Rupia ndo amefunga magoli 5 kwenye Mapinduzi Cup. Lakini cha pili ni mara ya pili tena Singida. Mwaka jana tulibeba, mchezaji wetu Kazadi alibeba kiatu na mwaka huu tumebeba. Na Mungu akipenda hata mwakani tutabeba. Sisi furaha yetu ni moja tu kwamba sisi Singida tumekuwa tukiridhisha kile ambacho wa Tanzania na wana mapinduzi wanakitegemea kwenye mpira. Ndio maana wakati wote unaona tukija hapa tunafanya vizuri na tumekuwa tukiperform vizuri na ndio maana tunaendelea kuitwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba yale yaliyotokea yametokea na mwakani wakituita sisi tuko tayari kuja.
Nataka uniambie sasa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa fainali leo. Klabu ya Simba wanapoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Mlandege. Mchezo ulivyotazama, kipi kilifemea kwa Simba na kipi kilitimia kwa Mlandege?
Mpira ni mchezo wenye matokeo ya ajabu wakati mwingine. Ni kwamba Simba wamecheza mpira, wamemiliki mpira sana, lakini wameshindwa kuzalisha magoli kupitia nafasi ambazo wamezipata. Lakini cha pili ni kwamba Mlandege wameonyesha utulivu wa hali ya juu, lakini wameonyesha kwamba kweli wao ni mabingwa na walikuwa wana nia ya kutetea ubingwa wao, kwa sababu unaweza kuona jinsi ambavyo walikuwa wanafanya marking, walivyokuwa wanafanya pressing, walivyokuwa wanafanya dribbling wakati wanakimbia kufunga. Ni kitu ambacho mimi niseme kabisa kwamba Mlandege wamedeserve ushindi. Simba amecheza mpira, Mlandege amepata matokeo na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi niamini tu kwamba hata kama mimi ni mdau wa Simba, lakini yaliyotokea yametokea, tuheshimu kwamba mapinduzi ndio yamefanyika.
Maana yake ni kwamba Mlandege amedeserve kuwa mabingwa.
Wamedeserve kuwa mabingwa.
Mlandege amestahili kumfunga Simba leo.
Kabisa, na refa angeendelea kuchezesha hivi kama alivyochezesha leo, basi nadhani kungekuwa na fairness kubwa sana. Refa amefanya vizuri na amefanya perform vizuri tena kwa finali.
Nataka nirudi kwenye hii tuzo hii. Bwana Rupia ni mshambuliaji wa daraja gani kwa watu ili waweze kuelewa kwa ukubwa?
Kwa Afrika Mashariki na Kati ni top class player kwa sababu alikuwa mfungaji bora wa ligi ya Kenya na sasa hizi tuko naye kwetu, na wategemee kwamba Rupia ndo bot nani tubu imefunguka. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba tunavyoenda kwenye ligi wajiandae kisaikolojia timu ambazo tunakutana nazo. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anajituma, ni mchezaji ambaye ana target, mchezaji anayejua position, ana kila aina ya sifa kwa striker. Kwa hiyo niseme wazi kabisa kwamba Wakenya walitupa zawadi sisi Singida na tutaendelea kuitumia vizuri kama ambavyo tumeitumia kwenye Mapinduzi.
Tuje kwenye timu yako unaoipenda moyoni, klabu ya Simba. Ipo kwenye dirisha dogo saizi. Unafikiri ni maeneo gani yakaziwe kwenye Simba ambayo itarudi kwenye ligi na klabu bingwa barani Afrika?
Mimi siwezi kutaja aina maeneo ya kukazia, lakini niseme tu kocha ana kazi ya kufanya kwa ajili ya kurejesha morali na moyo wa wanasimba. Mojawapo ni fitness ya wachezaji, lakini pili kuhakikisha kwamba tunashinda bila kubahatisha, tunashinda bila kuwa na wasiwasi. Tunahitaji kuwa na kikosi ambacho kwa kweli kinakuwa na ushindani mkubwa. Lakini niseme wazi kwamba naona kazi inaendelea kutendeka. Tumvumilie kocha, tumvumilie kocha. Nasisitiza tumvumilie kocha. Wenzetu wa pili walimvumilia kocha wao yule aliyeondoka, akakisukua kikosi kwa takriban miaka 4, amekuwa na matokeo mazuri. Tusiwe na haraka kufukuza makocha, tusiwe na haraka ya kutomwamini kocha, tumwamini kocha wa Simba, yuko kwenye kazi, amepokea timu katikati ya ligi, acha tumwamini. Lakini tunaamini kabisa waliovaa beji ya Simba na waliosajiliwa msimu huu wataitetea kweli logo ya Simba.
Vijana wanapewa nafasi kwenye kikosi cha Simba. Naona kina Mwenda, kina Saleh, kina Chasambi leo wamepewa nafasi, Kazi amepewa nafasi na maonyesha kila kitu kubwa. Hii unaweza kuiona ni future kubwa kwa Simba ama ni katika nafasi ya kujiunda?
Ni muhimu. Ni muhimu, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ni ndio mfumo ambao unafanya soka likue. Usipoamini vijana ukaendelea kuwatumika, mchezaji aweze akatumika mechi zote za ligi, akacheza mechi za Champions, mchezaji huyo mmoja. Lazima tuwe na wachezaji ambao muda mwingine tunaendelea kuwakuza kwa msaada wa timu ya taifa, lakini kwa msaada wa timu wa klabu pia. Kwa hiyo ni vizuri Simba anavyoendelea kutumia. Kocha anafanya rotation, na ndio maana moja kauti yake kauli mbiu yake yeye hana mchezaji asiyekuwa na uwezo ndani ya Simba. Wote wana uwezo sawa, ni kila mmoja kujituma kujipewa nafasi. Ndio maana unaona kwamba mtu kama Kazi amesajiliwa na anaonyesha kazi kweli kweli.
Mchezaji wa mashindano la mwisho namaliza na wewe ni Fabrice Ngoma. Huyo anasema ni Fabregas, kiungo teacher. Amestahili na nini ambacho umekiona kwa mashindano haya?
Sijui ameconsider nini, lakini niseme tu kwamba anastahili kwa sababu pia ameipa matokeo muhimu Simba kuna wakati ambao Simba alikuwa anahitaji matokeo, lakini pili amecheza mechi zote na ameonyesha kiwango kile kile, amekuwa na consistency nzuri kwenye performance. Mimi niseme wazi kwamba alistahili.
Asante sana.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila ilali tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.